الأنام سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا يا ليتنا سرنا على نهجكم فنفوز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratu Tahrim, anasema وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ إِذْ قَالَتْ رَبِّ ابْنِ لِي عِندَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ وَنَجِّنِي مِنْ فِرْعَوْنَ وَعَمَلِهِ وَنَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العلي العظيم. صلوا على محمد وآل محمد. Tumezungumza na tunaendelea kuzungumza kuhusu masiri ya Bibi Zainab salamullahi alaiha kutoka Damascus na kuelekea Karbala na kuelekea Madina. Ni msafara wa majonzi, ni msafara wa misiba, ni msafara wa misimamo na tadhhiya kwa ajili ya kuokoa Uislamu. Ni msafara wa mafunzo ambayo hayawezi kumalizika ila yaumil qiyama. Ni mafunzo ambayo yamesajiliwa katika tarikh na watu waliotakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana tuko hapa twawakumbuka leo. Na tumekuwa tukizungumza ile nafasi ya mwanamke na tukazungumza ya kwamba pia na sisi tumeathiriwa na fikra ambazo sio sahihi, zinahitaji kurekebishwa kuhusu nafasi ya mwanamke. Tunahitaji kuwa na mitazamo na itikadi sahihi kuhusu nafasi ya mwanamke, utukufu wa mwanamke ndani ya familia, ndani ya jamii, kwamba mwanamke anahitaji kuwa huru na kupewa haki zake kamili kama mwanadamu. Hakuna nafasi ya mwanamume kutumia nafasi yake kumbana mwanamke na kumminya na kumnyima uhuru wake, bali tunahitaji tubadilike. Ule mfumo taban, wengine wanasema ni mfumo dume.
Ule mfumo ambapo mwanamume anambana mwanamke kiasi kwamba mwanamke anakuwa ni kama kitu kinaendeshwa na huyu mwanamume ni mfumo batili, si mfumo uliowekwa na Uislamu. Taban, na ule mfumo ambao umemwachilia mwanamke akaota pembe akajifanya kama mwanamume au zaidi ya mwanamume, pia ni mfumo potofu kama tutakavyozungumza. Swala ni mwanamke apewe haki zake kama mwanadamu, na ili aweze kutumia nafasi na ile fursa ya kuleta mabadiliko na mwamko, wanaume kwa wanawake, sote tukaweza kusukuma gurudumu la maendeleo na mafanikio ya jamii tunayoishi. Tulizungumza kwamba Qur'ani imeonyesha nafasi ya mwanamke. Kwa hivyo Qur'ani sio kitabu kinachozungumzia wanaume ni bora, hapana. Kimezungumzia kuonyesha ule ubora wa mwanamke, na tumechukua mfano ule mfano wa mama yetu Bibi Hajara ambaye ni mwanamke au ni mke afwan wa Sayyidina baba yetu Ibrahim salamullahi alayhima. Na katika ile tuliyozungumza hapa ni kwamba daraja kubwa ya mwanamke huyu ni yule mama ambaye wanadamu wote tunapokwenda Maka lazima tutafuata kile kitendo cha kwenda baina Safa wal Marwa, asai. Na tunapofanya kitendo hicho, maana yake lazima tukumbuke ni namna gani mwanamke huyu alivyokuwa na ile tawakkul na ile ilmu na maarifa ya Mwenyezi Mungu na nubuwa na maad, akarejea kwa Mola wake. Na sisi tunatakiwa tuwe na maarifa ya tauhid kiwango hicho. Kwa kweli ni daraja ya juu sana. Na pia kwamba mama yule amezikwa pale kwenye Al-Kaaba yenyewe, na tunapofanya tawaf bila shaka na yeye pia tunamweka ndani ya tawaf. Kwa nini? Kwa sababu ni alama ya tauhid. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anaendelea kutuonyesha ule ulimwengu wa wanawake na utukufu wa wanawake. Anasema wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu. Mwenyezi Mungu apiga mfano kwa wale ambao ni waumini. Ndugu zangu, kama tunamwamini Mwenyezi Mungu, basi mfano anaotupigia Mwenyezi Mungu ni mwanamke hapa. Wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu. Nani basi huyu tunaopigiwa mfano? Anasema mraata Firaun. Huu ni mke wa Firaun. Mke wa Firaun, Asiya binti Muzahim. Sote tunajua Firaun alikuwa ni nani. Alikuwa ni mtu mwovu, lakini alikuwa ni mfalme ambaye anadai uungu, sio? Na hapa ndipo Mwenyezi Mungu anaonyesha ile shakhsia na ule utukufu wa mwanamke huyu ambaye ni Asiya binti Muzahim, kwamba mwanamke huyu kwa kumwamini Mwenyezi Mungu na kuwa na imani khalis, anakataa utukufu na anasa za dunia. Ikiwa Firaun yuko tayari kuua na kuangamiza watu kwa ajili ya ufalme na ubwana na utukufu kwa sababu ya dunia, kwa upande mwingine yuko mwanamke ambaye anayekataa vitu vyote hivyo, hana haja na vitu hivyo. Manake malkia, sio? No. Ikiwa mume wake ni Mungu, basi na yeye ni Mungu wa kike. She's a goddess. Akipita anasujudiwa, akisema anasikilizwa, anatoa amri, watu wote wanafuata. Na ndio ambayo yanayotusumbua kama wanadamu, iwe ni kwenye level ya juu, iwe ni kwenye level ya chini. Kwa yule ambaye anaipigania kuwa waziri, anaipigania kuwa rais, yule anayepigania kuwa na cheo fulani, anapigania ni ule utukufu anaotaka, sio? Anahangaishwa na dunia kwamba watu wanione. Lakini hata sisi, hata kwenye level ya chini, na sisi tunapigania ni hilo. Bado unataka wanione, bado tunapigania tuonekane, tujulikane, tupewe sifa. Na haya ni mambo tunatakiwa tujipime, tuangalie nafsi zetu zimesimama wapi. Unataka watu wakuseme vizuri, wakusifu, unataka sifa za watu. Kwa maana ile kutaka utukufu na ubwana bado iko ndani ya nafsi yako. Na unaweza au tunaweza tukakaa tukamsema Firauni, lakini kumbe na sisi ni ma micro Firaun, very important. Kumbe na sisi ni vijifirauni vidogo, lakini hatujielewi. Kwa sababu nini? Kwa sababu na wewe unataka kujionyesha, unataka kuwa hivi, unataka masifa, unataka hivi. Sasa ni yale yale unapokuwa na ile tunasema ile ego, unataka utukufu, unataka ubwana, unataka hivi, basi hatutofautiani ikiwa ni hivyo na Firaun. Na in fact ikiwa ndani yako una tabia kama hizo, ukipewa uwezo na mamlaka, huenda ukawa mbaya sana kuliko hata Firaun. Mwenyezi Mungu atukinge na balaa hilo. Na tunawakumbuka watu wema, basi Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuzitakasa nafsi zetu na uchafu wa sampuli hiyo. Takataka hizi mbaya sana, mbaya sana. Kibri, kutaka utukufu. Tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardh wala fasada wala aqibatu lilmuttaqin. Unataka ulu, ubwana ni kitu kibaya sana. Jana tumezungumza habari za Bani Israil. Yaani mtu anajiona yeye yuko, anataka kila wakati yuko juu ya watu wengine. Anaona wengine kwamba wako chini, yeye yuko juu. Ala, wewe vipi? Hiki ni kitu kibaya sana. Kama wangelikuwepo watu ambao wanaweza kujiona ni wana ubwana au wana ukuu juu ya watu wengine, basi mitume wangelichukua nafasi hiyo kwanza. Lakini mitume ambao hawakuthubutu hata siku moja kusema ana au mimi ni bora kuliko fulani. Ubora wako unatoka wapi? Ndugu zangu, ubora wako unatoka wapi? Kwa nini wewe unataka kila wakati kuona uko juu ya wenzako au wewe ndio ni bora kuliko wengine? Kwa nini? Na ndugu zangu, tuambiane ukweli, hata sisi tuloamini katika swala zetu utaona hata tunapomuomba Mwenyezi Mungu, unaomba ya Rabbi nipe, Mwenyezi Mungu nipe, akupe wewe, akupe wewe. Na wengine vipi? Mbona huwakumbuki? Mbona wengine huwakumbuki? Yaani wewe wataka kila siku Mwenyezi Mungu akupe, akupe, na Mwenyezi Mungu akitazama ndani ya nafsi yako, akupe ili watambie wengine, si ndio? Unataka wewe uwe juu, uwe juu, wakuangalie wewe. Mbona huwakumbuki wengine? Hawa wengine ni akina nani? Si wameumbwa na Mwenyezi Mungu? Si binadamu kama wenzako? Si binadamu kama wewe? Je, Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume Bwana hajakwambia ahibba linas ma tuhibbu linafsik? Mbona wewe wataka upate tu uwe juu, uwe juu? Huoni kwamba hata ibada zako hizi bado hazijakaa ndani ya tauhidi sawa sawa? Hazijakaa ndani ya tauhid. Ni ibada za kutaka upate wewe uwe bwana, na Mwenyezi Mungu hamtaki mtu aliyekuwa bwana. Mwenyezi Mungu anataka yule ambaye anayepambana na nafsi yake, akaona kwamba yeye mbele ya Mwenyezi Mungu si chochote wala si lolote, akavunja ile kibri na ile ulu. Tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ard wala fasada.
Hili ni swala tunatakiwa tuliangalie. Kwa hivyo ndio tunasema na tunafundishwa na Ahlul Bait kwamba kila unapomuomba Mwenyezi Mungu basi wakumbuke na wenzako. Ndugu zangu, hatuendi mmoja mmoja. Jamii inajengwa kwa watu walioshikamana, wenye kushikana mikono, wenye kusaidiana, ndio tunakwenda. And you need to ask other countries. Uliza nchi zingine zilizopiga maendeleo, zilipiga maendeleo kwa namna gani? Kwa ubinafsi, kwa ubwana na utwana. Hatuwezi kujenga jamii ya ubwana na utwana tukenda mbele. Hatuendi na hatufiki hata siku moja. Sisi ambao tunaweka misingi ya ubwana na utwana na tunataka kwenda namna hii, basi wako mabwana zaidi watatufanya sisi ni watwana na watumwa. Na huu ndio mfumo unaotawala dunia leo. Ndio mfumo unaotawala dunia. Mfumo na strategy za kimagharibi ni kutengeneza ndani ya fikra zetu ubwana, utwana. Kwa hivyo hata ukiangalia mziki ni mziki wa kukuonyesha ubwana na utwana. Mimi niko hivi, niko hivi, nakuonyesha zile anasa za dunia. Mimi namiliki, namiliki. Wewe una kitu gani? Mziki unaimba ni kutambiana. So tunafundishwa namna hii. Watoto wetu kazi kuimba habari za kutambiana. Maana nini? So unasema mimi ni bora, sio? Huko naimba mimi ni bora tu, bora ni mimi, huniwezi. Ndio habari. Tuko tunazungumza, tuzungumze habari ya kwamba sisi ni ndugu. Sisi wote tuna haki sawa. Sote tuna haki, kama mimi nimepata na wewe upate, nikutakie vile vile upate. Ndio naangalia Al-Imam Jafar Sadiq salamullahi alayhi, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sote ndugu zangu tunapenda kuingia peponi, tunapenda maisha mazuri, lakini maisha ya akhera, madama nafsi yako ina uchafu wa kibri, uchafu wa kibri, wajisikia wewe ni bora, ni hivi ni hivi, wajiona wewe, basi hivi kwa kibri hii Mwenyezi Mungu atakuponda tu. Hakuna anayeingia peponi wakati moyo wake una kibri, hata kama ikiwa ni nukta ndogo. Safisha kwanza. Wanaoingia peponi wanaingia ni wasafi. Takabur, ushaitani ndugu yangu, ufiraun, takabur lazima uvunje. Rudi, turudi chini ndugu zangu. Huyu ni Bibi Asiya binti Muzahim ndani ya nyumba ya Firaun, jabari huyu ambaye anaitangaza kwamba ni Mungu wa zama zake. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul ala. Firaun anawakusanya watu wanawamiliki, awatangazia wazi ana rabbukumul ala. Na namna watu walivyotengenezwa kuwa ni watwana wakadhalilishwa, wanakubali na wao wanaabudu. Naam, ile brainwashing. Watu wametandikwa mijeledi kama watumwa mpaka wanamwabudu binadamu mwenzao. Mama huyu yuko ndani ya nyumba hiyo. Nchi ile ya Misri ni ya kwake, lakini mama huyu anakataa jambo hili. Iman, anamuona mume wake ni sheitan, hawezi kuishi na mwanamume wa sampuli hii. Tumesema tazameni wanawake, tazameni imani hii. Wanadamu dunia nzima tukipiga mahesabu sote tuko tunapigania kuilamba dunia. Tunapigania kuilamba dunia, tunaitaka dunia. Lakini mama huyu dunia inampigia magoti, anasema hapana. Wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun, mke wa Firaun anasema idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mwenyezi Mungu sina haja na dunia hii na mambo haya, bali Mwenyezi Mungu naomba dua yangu unipe mimi unipe makazi yaliyokuwa mema. Nyumba ya dunia hapa na starehe za dunia na utukufu wa dunia sina haja.
Usheitani kama huu wa kukandamiza binadamu wenzangu na kuvunja haki za wenzangu, sina haja mimi, na haja ya maisha ya akhera. Rabbi ibnili indaka baitan fil janna, kwako Mwenyezi Mungu nataka kwako Mwenyezi Mungu unijengee nyumba peponi. Wanajini min Firauna, Mwenyezi Mungu niepushe na jitu hili Firauni, niepushe na amali za hawa watu, vitimbi hivi vya watu wanajifanya kuwa ni miungu na kuwakandamiza binadamu wenzao. Ndugu zangu, tukitazama ndani ya historia ya utume utaangalia kwamba Mwenyezi Mungu anazungumzia na mitume wanazungumzia amri mbili kuu za Mwenyezi Mungu. Unaposoma Biblia, watu wanakuja kwa Nabiullah Isa, kwa maana Yesu, tunazungumza Biblia hapa, wanamuuliza Bwana au mwalimu, ni zipi sheria kuu za Mwenyezi Mungu? Anawaambia sheria kuu za Mwenyezi Mungu ni mbili. Sheria ya kwanza ni umpende Bwana Mungu wako kwa nafsi yako, kwa roho yako, kwa akili yako, kwa kila kitu ulichomiliki, mpende Mwenyezi Mungu. Tauhid, mweke Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi yako. Mwenyezi Mungu kabla ya kila kitu chochote. La pili ni nini? Sheria pili ya kuu ya Mwenyezi Mungu ni nini? Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Tauhid. Unapoanza kuona mimi ni mimi tu, ni mimi tu, shekhe, hapo umeondoka ndani ya tauhid. Wakati unaona kwamba ndani ya nafsi yako wewe unastahili na wengine hawastahili, shekhe, unaogelea ndani ya nini? Ndani ya kitu gani hapa? Ndani ya umimi. Umimi ndiye mama wa kila aina ya ushirikina. So we say that egoism is the mother of all idolatry. Kila aina ya ushirikina utaona chanzo chake ni ile umimi, umimi, umimi. Kwa tunatakiwa tupambane na kitu hiki. Kwa mitume wote wanakuja wanasema misingi ya sheria za Mwenyezi Mungu ni misingi miwili. Tauhid ndio imebeba misingi ya sheria zote za Mwenyezi Mungu. Ahibba linas ma tuhibbu linafsik, mpendelee mwanadamu mwenzako lile ambalo unalojipendelea mwenyewe. Ndugu zangu, zipo nchi ambazo zimepiga hatua zikaenda mbele. Hazikupiga hatua kwa maana ni miujiza, ni masuala ya kufuata baadhi ya taratibu, ni kuelewa misingi ya maendeleo. Ikiwa mimi nitamwona huyu nikasema huyu anatakiwa aendelee kama nilivyoendelea, tutaendelea, tunakuwa wawili. Tukiwa wawili tukasema kwa nini hawa hawaendelei, tuwashike mikono tuwaendeleze, wanaendelea. Lakini wewe wamuona mwenzako amekuwa amepanda, roho inakukera, unasikia wanyongeka, kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Inaingia hikdi na hasad. Tutafika wapi? Tutakwenda wapi? Hata tuombe dua tumalize mafatihul jinan, hatwendi kokote. Lazima tubadilike nafsi zetu. Hizo dua twazisoma, twasoma dua zipi ambazo hazijaingia zikatubadilisha, zikaondoa ile hasad ndani ya nafsi zetu, ikatuingiza yale mapenzi ya kuwapenda binadamu wenzetu na kuwatakia kheri na maendeleo. Ukaona kwamba kwa nini mimi ninakuwa hivi, nimeendelea, nina maisha mazuri, kwa nini wenzangu hawana maisha mazuri? Kwa nini? Au kwa nini hatuna maisha mazuri? Kwa nini hatuna maendeleo? Tufanye vipi tuweze kuwa kitu kimoja, tuweze kupiga hatua na sisi tuende mbele? Ikiwa ili wewe huhisi umekufa, tumekufa sisi. Huyu ni mama yetu Asia binti Muzahim, anatupilia pembeni kila kitu, kila anasa ya dunia. Anasema rabbi ibnili indaka baitan fil janna wanajini min firauna wa amalihi, niepushe na huyu Firaun na vitendo vyake. Haya masuala ya kukandamizana, ya kufanya kuwepo mabwana na watwana. Ni mfumo wa kifirauni na ndio mfumo ambao unaotumiliki hivi sasa duniani. Tunatakiwa tusimame ndugu zangu, na sisi tunazidi kuroa na mfumo huo unaturowesha sisi. Tunahitaji kuweza kubadilika. Huu ni mfano Mwenyezi Mungu anatupigia kuhusu mwanamke huyu ambaye anaonyesha Mwenyezi Mungu kwamba imani yake ni ya hali ya juu, daraja ya juu, tauhid. Mtu unatupa kila kitu, sisi tunakimbilia kila kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya wanadamu wenzako, kwa kuelewa kwamba maisha haya yanapita. Mwenyezi Mungu hawezi kukupa taufiki ikiwa wewe unataka uluwi ndani ya ardhi. Mwenyezi Mungu niepushe na Firaun na vitendo vyake vya uovu. Siwezi kukaa na mtu wa sampuli hii, siwezi kufuata mfumo wa namna hiyo. Huyu ni mfano ambao Mwenyezi Mungu anatupigia sote tulioamini, karne baada ya karne, ila yaumil qiyama, anasajili ndani ya Qur'ani. Na hapa ndipo tunapodokeza, tunasema Mwenyezi Mungu anasema wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun. Aha. Na huyu Bibi Zainab salamullahi alaiha unamwacha wapi? Haingii ndani ya aya hii. Ndio tunasema tunasomaje Qur'ani sie? Kwani huu mfano ulikuwa unamalizikia tu kwa mwanamke mmoja? Ndio tunauliza, tunasomaje Qur'ani? Kwa sisi tuko hapa pia twaisoma Qur'ani, twamkumbuka mwanamke huyu ambaye ni Bibi Zainab salamullahi alaiha, mwanamke ambaye shupavu, shujaa, aliyerithi ushujaa kutoka kwa baba yake Imam Ali, kwa mama yake Bibi Fatima, kwa babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwanamke anayeibeba tauhid, anaibeba nubuwa, anaibeba maad, mwanamke anayesimama mbele ya mataghut, mafirauni wa zama zake, anasimama anapambana nao mpaka anawavunja. Tumzungumze tusimzungumze? Vijana tupo? Tuzungumze tusizungumze? Inakuja hapa wadharaba Allahu mathala lilladhina amanu imra'ata firaun. Naam, anakuja humu ndani. Aya hii ni ya kwake. Mwenyezi Mungu anapiga mfano. Huu ni mwanamke wa mfano wa sisi kuiga, na wanaoendelea kuiga mfano huu wa mwanamke huyu mafanikio yao ni makubwa. Tulizungumza ya kwamba ikiwa utamtweza mwanamke utashindwa wewe, na ikiwa utamuenzi na kumtukuza mwanamke na kumpa daraja yake, basi tutafaulu. Leo unakuta kwamba wako akina mama ambao waliojifunza madrasa hii ya mama huyu na wanaendelea kujifunza, ndio hawa ambao wanaowaandaa waume zao na watoto zao, wakiwaambia hatutoridhika mpaka tukuone wewe umejitoa muhanga kwa ajili ya kunusuru Uislamu, kwa ajili ya kunusuru ile Baitul Muqaddas. Leo tunawaona akina mama hawa wanapoteza kila kitu. Mama yanaporomoka magorofa, yanavunja kila kitu, familia yake nzima inaangamia. Mama anayatazama anasema alhamdulillah. Mama siondoke ukimbie. Sema mimi siondoke hapa. Nakwenda wapi? Mwenyezi Mungu atatupa ushindi. Wanawake wa sampuli hii. Ndugu zangu, tunatakiwa tuone ile misimamo ya wanawake hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano mwingine ndani ya aya hizi, ni mfano wa Bibi Maryam salamullahi alaiha. Taban, Suratu Maryam ndani ya Qur'ani ni sharafu kwa wanawake, ni sharafu kwa wanawake.
Ikiwa kuna suratu Muhammad, kuna suratu Maryam. Utukufu mwanamke huyu, kwa maana ili aje apatikane mwanamume ambaye ni huyu nabii, Nabiullah Isa, ambaye ni kalimatullah, ni neno la Mwenyezi Mungu, lazima awepo mwanamke ambaye ametoharishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanamke aliyekamilika. Ya Maryamu, inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Ewe Maryam, Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe na Mwenyezi Mungu amekutoharisha, amekuchagua kwa juu ya wanawake wa ulimwengu mzima. Maana wewe ni mbora kuliko wanawake wote, taban katika zama zake, katika zama zake, kwa sababu mwanamke aliyokuwa bora kuliko wanawake wote ni nani? Ni Fatima binti Rasulillah, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Bibi Maryam salamullahi alaiha. Akaja mwanamke huyu katika zile zama, katika mujtama wa Bani Israil, ambao pia ni mujtama, ni community ambayo pia ilikuwa imekengeuka kiasi fulani, inamkandamiza mwanamke. Mwenyezi Mungu akaja akaonyesha mfano wa mwanamke ambaye anaelelewa katika mazingira ya utakatifu, mwanamke mwenye kuwa na ilmu, mwanamke aliyekamilika katika kila nyanja, mwanamke ambaye amekuja akawa ni mama wa Nabiullah Isa alayhi assalam. Mwanamke, utukufu wa mwanamke, mwanamke ambaye zama zile kulikuwa hakuna mtu mwenye ilmu kumzidi Bibi Maryam salamullahi alayha. Na hili jambo tunatakiwa tulifahamu vizuri. Mwenyezi Mungu anaposema inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin, Mwenyezi Mungu amechagua. Katika kuchagua, kamchagua Adam, Nuh, kachagua Ibrahim na ali Ibrahim, Imran wa ali Imran. Kule kuchagua si uchaguzi unakwenda kiholela, ni uchaguzi umesimama kwenye misingi maalum. Hawa watu wana sifa, sio wanachaguliwa kiholela tu. Ni watu ni maasumu, wamekamilika, ni watu ambao wamepambwa kwa utakasifu wa nafsi zao, ni watu ambao wamepambwa na ilmu, kwa maana katika zama zile huwezi kumpata mtu aliyekuwa na ilmu kuliko yule. Sio kuchaguliwa tu. Anachaguliwa mtu kwa sababu ana ukamilifu wa kiimani, ana ukamilifu wa maarifa, ana ule ukuruba na Mwenyezi Mungu kuliko mtu yoyote. Wa hadha bil ilmi wal maarifa, sio kiolela tu. Kwa maana tunaposema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni khairu khalqillah, ni kwamba hakuna kiumbe cha Mwenyezi Mungu chochote kile, minal malaika almukarrabina, wawe minal jini wal ins, minal awwalina ila al akhirina, atakayekuja akasema najua kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ule ukuruba wa mtume na Mwenyezi Mungu bil maarifa, bil ilm, bitaqwa, na sio vinginevyo. Ndugu zangu, kwa tunatembea ndani ya aya hizi, tunaye Bibi Zainab salamullahi alaiha, ummul masaib, mama wa misiba, mama aliyebeba misiba, majonzi ambayo hata milima ikiangushiwa misiba hiyo itapukutika na kugeuka mavumbi. Mama huyu amebeba misiba hiyo.
Akiwa ndani ya Karbala, mama huyu anashuhudia kila kinachoendelea, namna masahaba wa Imam Al-Hussein mmoja baada ya mwingine wanauliwa. Ni yule mama anayeshuhudia maji yanakatwa tarehe 7 mpaka tarehe 10 siku ya Ashura, watu wananyimwa maji. Watoto kama kina Sukaina maskini ya Mungu wako wanalia wakisema al-atashu al-atashu, hawana maji. Ni yule mama anamuona Imamu al-Hussein amebaki peke yake, anasema hal min nasirin yansuruna. Imamu al-Hussein yuko peke yake, wote wamekwisha kufa. Anakuja Sayyidina al-Hussein ndani ya mahema, anasema nipeni mwanangu, nipeni mwanangu, anakufa na kiu. Mama huyu ana mtoto wa miezi 6. Hebu fikiria, mwanamke ni siku ya 3 hana maji, maziwa hayapo, mtoto analia, ana kiu, mtoto wa miezi 6. Na nipeni mwanangu nikamwombee maji. After all, huyu ni mtoto, ni malaika, nani atamnyima maji? Hebu tunusuru maisha ya mtoto. Imamu al-Hussein anakwenda na mtoto huyu mbele ya watu hawa Waislamu. Ndugu zangu, waliokuwepo pale ni watoto wa masahaba, ni matabiina na wengine ni masahaba. Anawaambia basi, ikiwa mimi nina makosa na huyu naye ana makosa gani? Mtoto wa miezi 6, mpeni maji muokoe maisha yake. Basi watu wanalia, machozi yanawatiririka, mioyo ile iliyokuwa migumu inavunjika, watu wanatoa machozi, lakini kuna watu mioyo yao ni migumu kuliko mawe. Hurmula maluni huyu anamlenga yule mtoto, anamchana kwa mshale wa ncha 3 ndani ya koo. Baba akitahamali anaangalia mtoto anatapatapa, utazani kama vile ndege wanamkata shingo, mtoto anatapatapa na kufa. Bibi Zainab anashuhudia mambo haya. Ni yule mama kama tulivyozungumza jana, wanawatoa ndani ya mahema banatu Rasulillah, wanawanyang'anya hijabu zao, wanawanyang'anya mapambo yao, wanawachana masikio. Mama huyu anashuhudia namna gani kaka yake, ndugu yake Imamu Hussein, baada ya kumua wanampora nguo zake, namna gani wanavyomparaga paraga na farasi, wanaponda ponda kiwiliwili hiki ambacho ni kiwiliwili cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wanawake hawa wakati imefika sasa wanaondoka ndani ya Karbala, wanaondoka ndani ya Karbala. Kumbukeni ya kwamba hawa wote waliouliwa waliwakata vichwa. Ndugu zangu, angalia maiti hizi, wakazipora, wanakata vichwa, wanawaondoka. Sasa wanaondoka ndani ya Karbala. Wanawake hawa wanaomba mtupitishe angalau tuwaage hawa ndugu zetu na jamaa zetu. Bibi Zainab salamullahi alaiha anapita pale kwenye maiti ya kaka yake, mwili wa kaka yake, anakwenda na ukimbilia mwili wa Imamu al-Hussein, na huku akipiga kelele anasema, wa Muhammada, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu hapa Hussein ameuliwa, amekatwa kichwa, ameporwa nguo zake, kila kitu, yuko ndani ya uwanja wa Karbala, amekufa, hakupewa maji. Analia mwanamke huyu mpaka wakalia watu wote waliokuwepo pale. Anamlilia, anamuita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio Sharifu Radhi anasema mayitun mayitun, huyu ni maiti, analiliwa na nani? Basi analiliwa na Bwana Mtume, analiliwa na Imamu Ali, analiliwa na Bibi Fatima salamullahi alayhim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin aya munqalabi yanqalibun. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena tunakumbushana kwamba hizi ni majalis. Hiki ni kikao cha Bibi Zainab, ni kikao cha Imamu Hussein, ni kikao cha Bwana Mtume, ni kikao cha Bibi Fatima. Hapa mahala wanahudhuria malaika, Kwa hivyo nafasi hii tusiipoteze ndugu zangu, tumwelekee Mwenyezi Mungu tumuombe. Hebu ielekeze nafsi yako, tulia, tumwelekee Mwenyezi Mungu tumuombe. Mwenyezi Mungu anakubali dua, lakini sio dua ya mtu mpuuzi. Hebu tulia, angalia kwamba nafsi yako imeelekea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Mwenyezi Mungu anajua nafsi ya kila mtu. Huwa aqrabu ilaina min hablil warid. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma inna nas'aluka bilwahdaniyati al-kubra wal muhammadiyati al-bayda'i wal alawiyati al-ulya wa bijamii ma ihtajajta bi ala ibadik wa bil ismi alladhi hajabtahu an khalqik falam yakhruj minka ila ilayka. Salli ala Muhammad wa alihi waj'al ya rabbana min umurina faraja wa makhraja warzuqna ya rabbi min barakatika min haythu nahtasib wa min haythu la nahtasib birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, ndugu zetu katika Palestina wanapigana, wanauliwa, ya Rabbal alamin. Mwenyezi Mungu wape nusra. Mwenyezi Mungu hawa waliosimama kama mafiraun, Mwenyezi Mungu waangamize. Mwenyezi Mungu utupe faraja walimwengu na utuepushe na balaa hili la vita hii ambayo inaotukabili ya Rabbal alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sote tulokuwepo hapa nafsi zetu nazijua. Mwenyezi Mungu tuondolee kila aina ya kibri na hasad. Mwenyezi Mungu tupe nafasi ya kujenga mujtama ambao tunapendana, mujtama ambao tunapenda kusaidiana na kupelekana mbele sote tukishikana mikono. Amina ya Rabbal alamin. Mwenyezi Mungu unaziona nyoyo zetu, hasad, kibri. Mwenyezi Mungu tuondoshee kibri na hasad. Mwenyezi Mungu tupe taufiki ya kupendana na kusaidiana ya Rabbal alamin. Mbona amina aziji? Semeni amin ya Rabbal alamin. Mwenyezi Mungu, sote tuna matatizo na katika matatizo yetu ni magonjwa. Mwenyezi Mungu, magonjwa yetu tuondoshee haya magonjwa ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tupe nguvu ya kukuabudu. Mwenyezi Mungu tupe nguvu na ari ya kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu kazi bila shaka ni ibada ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tubarikie katika kazi zetu na mapato yetu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tujalie, utuondoshee kila aina ya ufukara na kila aina ya matatizo ndani ya jamii yetu. Mwenyezi Mungu tusimame, tuwe ni wenye kupendana na wenye kwenda mbele kwa pamoja ya Allah ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu walotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu warehemu. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba watoto wetu wanusuru na uwape ari ya kusoma na kuelewa wanaoyasoma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ali al-athhar walhamdulillahi rabbil alamin.